Okay. Tuangalie mambo 10 ambayo yanaongozwa kwa kusababisha sumu mwilini, vitu ambavyo vinaongeza sumu mwilini. Kabla ya kuanza kutaja haya mambo ambayo yanasababisha sumu mwilini, kuna kitu ambacho pia inatakiwa ufahamu ni kwamba mwili wako unafanya shughuli mbalimbali kila sekunde ya maisha. Miongoni mwa mambo ambayo yanatokea baada ya mwili kukamilisha shughuli mbalimbali ni kutengenezwa kwa sumu. Kwa hivyo sumu ndani ya mwili wako sio lazima tu uziingize au kufanya vitu ambavyo vitasababisha hizo sumu kuzalishwa. Lakini pia mwili wako kama mwili wako wenyewe unazalisha hizo sumu kama sehemu mojawapo ya utendaji kazi wa mwili. Ingawa kuna baadhi ya mambo ukiyafanya unaongeza uzalishwaji wa zile sumu mwilini ama unaziingiza zile sumu moja kwa moja mwilini. Kwa hivyo hii video tutakuonyesha mambo 10 ambayo yanasababisha kuzalishwa kwa sumu nyingi mwilini ama yanasababisha kuingizwa kwa sumu mwilini kirahisi zaidi, sumu ambazo zinakuathiri. Jambo la kwanza ni stress. Stress inasababisha kuzalishwa kwa zile oxidative stress ambazo zinakuwa ni chaji huru, lakini pia kunakuwa kuna uzalishwaji wa homoni ambazo hazitaki kuzalishwa katika kiwango ambacho ni sahihi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinakuwa katika kiwango ambacho hakitakiwi mwilini kinaweza kikageuka na kuwa sumu. Na tunapozungumzia stress inahusisha emotion pamoja na mental. Inakuwa ni stress kihisia zaidi, stress ambayo inatokana na hisia ama kiakili na athiri akili. Zote hizi ni stress ambazo zikaathiri na zikasababisha mwili wako kutengeneza sumu mwilini. Jambo la pili ni sumu za mazingira. Sumu za mazingira ni sumu zote ambazo zikifika mwilini zinaweza zikasababisha kutengenezwa kwa sumu ama zenyewe zikawa sumu. Mfano ni mionzi. Mionzi zinasababisha kutengenezwa kwa sumu mwilini, lakini pia tuna moshi, moshi wa sigara, lakini tuna dawa za kuua wadudu, lakini pia tuna dawa za kukuzia mimea mashambani. Zote hizi zikiingia mwilini zinasababisha sumu kutengenezwa au zenyewe zinabadilika na kuwa sumu. Jambo la tatu ni utapiamlo. Utapiamlo. Utapiamlo maana yake upungufu wa baadhi ya lishe. Mfano upungufu wa vitamini C unaweza ukasababisha kinga yako ya mwili kuzorota, kwa hiyo uzalishwaji wa sumu ukawa ni mwingi zaidi na sumu zikashindwa kutolewa. Kwa hivyo sumu zikishindwa kutolewa zinarundikana mwilini na kusababishia matatizo. Kwa hivyo utapiamlo au upungufu wa baadhi ya virutubisho unaweza ukachagiza kwa kiwango kikubwa sana uzalishwaji wa sumu mwilini kupita kawaida, kwa sababu hupati virutubisho ambavyo vinahusika moja kwa moja na kusaidia kuondoshwa kwa hizi sumu, ikiwemo vitamini C na madini joto ya zinc. Jambo la nne ambalo linaongeza sumu mwilini ni pombe. Nadhani hili kila mtu anafahamu, pombe sio nzuri kwa afya, inasababisha vitu vingi sana mwilini. Jambo la tano ni sukari na vyakula vyote vitamu. Sukari na vyakula vyote vitamu vinasababisha sumu kutengenezwa mwilini, sumu mbalimbali kutengenezwa mwilini, lakini pia sukari ina kitu inasababisha kinaitwa inflammation, uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo inakuweka katika hatari kubwa sana ya kupata matatizo mengi sana ikiwemo saratani. Jambo la sita ni mafuta yaliyochakatwa kiwandani. Mafuta yaliyochakatwa kiwandani na mafuta ya mbegu kama vile mafuta ya alizeti. Haya ni aina ya mafuta ambayo sio salama mwilini na yanasababisha kutengenezwa kwa sumu mbalimbali za mwili. Hapa tumezungumza video nyingi mafuta gani ambayo unatakiwa kutumia. Tulisema kuna olive ni mafuta salama zaidi, lakini tuna mafuta ya avocado pia. Mafuta ya nazi pia sio mazuri sana kwa kutumia kwa kula, kwa sababu yana aina ya mafuta ambayo sio salama katika mwili wako. Jambo lingine ambalo linasababisha kutengenezwa kwa sumu nyingi mwilini mwako ni matumizi ya dawa. Matumizi ya dawa mbalimbali mwilini.
Dawa nyingi unazokula, antibiotics kama Azuma, prednisolone, cetirizine, zote hizi zikiingia mwilini zinasababisha mwili wako kutengeneza sumu moja kwa moja, au zikifanyiwa mchakato zile dawa, mabaki yanayotokea au masalia yanayopatikana baada ya dawa kufanyiwa mchakato yanaweza yakawa ni sumu kali mwilini yakasababishia matatizo makubwa. Jambo la nane ni vipodozi. Kwenye vipodozi hapa tuna kemikali nyingi sana ambazo zinaweza zikapatikana kwenye vipodozi. Baadhi ni hizi bisphenol. Bisphenol ni miongoni mwa kemikali ambazo ni hatari katika mwili wako na zipo katika vipodozi vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na hii kemikali ni kuvuruga mfumo wa homoni. Zinavuruga sana mfumo wa homoni na ni miongoni mwa vyanzo vikubwa vya hormonal imbalance, kwa sababu bidhaa nyingi sana zina hii bisphenol. Baadhi ya bidhaa, mfano bidhaa zote za plastiki zinawekewa hii bisphenol. Pia inapatikana kwenye bidhaa za mipira pamoja na vipodozi. Kwa hiyo kuwa makini na vipodozi unavyotumia, angalia ingredient zake uone kama je, ziko salama kwa afya yako ama la. Jambo la tisa ni maambukizi ya magonjwa. Maambukizi ya magonjwa. Magonjwa mbalimbali mwilini yanasababisha kuzalishwa kwa sumu. Bakteria au virusi au fungus wanapoingia mwilini, kuna sumu wanazalisha, zile sumu ndio zinakusababishia wewe kuugua. Kwa hivyo unapopata maradhi au maambukizi ya magonjwa yote yale, ujue kabisa unasababisha mwili wako kuzalisha sumu, ama wale bakteria walioingia mwilini wanasababisha kutengenezwa kwa sumu nyingi sana mwilini ambazo zinaweza zikakuathiri afya ya mwili kwa ujumla au baadhi ya viungo ama organi ndani ya mwili. Kitu kingine ambacho kinasababisha kutengenezwa kwa sumu ni mvurugiko wa homoni. Mvurugiko wa homoni, kwa sababu homoni zinachangia kwa sehemu kubwa sana shughuli mbalimbali za mwili, lakini pia homoni mfano estrogeni inatumika kama antioxidant, ni kiondoa sumu kizuri sana mwilini. Kwa hivyo kama kunatokea mvurugiko, hakuna balance ya hizi homoni, manake unakosa hata ile kazi ya zile homoni ya kuondoa sumu ya mwili. Kwa hivyo inakuweka katika hatari ya mwili wako kuzalisha sumu nyingi na kusababisha maradhi mbalimbali ya afya. Jambo la 11 ni kitu naita heavy metal. Hizi ni madini chuma ambayo yakiingia mwilini yanaleta madhara. Baadhi ni kama vile zebaki au mercury. Tuna haya yanaitwa arsenic, alafu tuna madini ya shaba nyekundu au lead. Haya ni baadhi ya madini ambayo yakiingia mwilini yanasababisha madhara makubwa sana kwenye seli. Yani, kwanza zenyewe kama zenyewe ni sumu, kwa hiyo zikiingia mwilini zinasababisha uharibifu mkubwa wa seli. Na haya madini tunayapata zaidi kwenye vipodozi, lakini pia kwenye vyakula. Mfano vyakula vingi vya baharini, seafood, ikiwemo papa, samaki wa papa, shark, ni miongoni mwa samaki wanaoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha zebaki na madini ya shaba nyekundu, leads. Kwa hiyo unapokula sana hawa samaki wa baharini unajiweka kwenye hatari ya kupata hizi heavy metals, mfano zebaki na hizi shaba nyekundu, ambao baadaye inaweza ikakuletea shida kubwa sana ikiwemo maradhi ya kansa. Na jambo la mwisho ni processed food. Vyakula vya viwandani. Vyakula vya viwandani ndani yake vina ingredient nyingi sana ambazo sio za lazima hata kidogo. Mfano sodium lauryl sulfate. Hii ni moja kati ya kemikali ambayo utaipata karibu kila chakula. Jaribu kuangalia chakula ama vipodozi, ndani yake kuna hizi kemikali. Sodium lauryl sulfate ni kemikali ya hatari ambayo ikiingia mwilini inaleta changamoto kubwa sana. Hii ni aina mojawapo tu, lakini processed food, vyakula vya viwandani vina kemikali nyingi sana. Mfano sodium benzoate pia unaweza ukaipata kwenye hizi processed food. Ni chakula, ni kemikali ambayo sio rafiki katika mwili wako, na kemikali nyingine nyingi sana. Jaribu kusoma lebo ya vyakula au vipodozi unavyotumia ili kujiridhisha, je, Ndani yake kuna kemikali yote ambayo inaweza ikakuletea shida. Hope utakuwa umeenjoy hili somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.